Imagine mchawi anamfanya mtu ajiandae muda wa ibada. Anakuja ibadani lakini anajiandaa muda wa ibada. Na muda mwingine alikuwa tu anacheka cheka. Biblia inasema tukiukomboa wakati, maana hizi siku ni za uovu. Na uovu anaongelea, haongelei ukahaba na pombe, anaongelea nguvu inayoachilia ukahaba na pombe. Hii ni nguvu ya uchawi. Hata unapoona watu wamekabwa na ngono ni kwa sababu ya level ya witchcraft. Watu wamekabwa na roho za ulevi ni kwa sababu ya level ya witchcraft. Watu wanauana na uganga, wanauana na ujambazi, mauaji ya namna yote hiyo ni ajali, ni nini? Ni kwa sababu ya level ya witchcraft. My God, my Lord, mosoka rapa shata pe. Watu wazuri wanashindwa kupita wenye siasa kwa sababu ya uchawi. Wangesaidia nchi. I'm telling you, nakwambia, kwa sababu ya uchawi kunakuwa na magomvi kanisani. Kwa sababu ya uchawi kunakuwa na uasi. Kwa sababu ya uchawi mtakatifu anaomba na mambo hayaendi. Kwa sababu ya uchawi watu wazuri wanapata na mambo mabaya. Watu wazuri wanapata na mambo mabaya. It's like hakuna Mungu. It's like hakuna Mungu. Mebriho nanasa palavus nikifarika radia ni handi krupisa. Prina la ludo ni kariza tororos punish karate corona. Levonus maasakate. Peina mosora beshe karime havreno. Indakarama dosofro mosha kare beheveneto nomna pideneka. Bwana anasema nitapanda juu yao, niwaonyeshe niko juu yao. Usiseme amen hiyo, sihitaji hiyo amen. Kaa kimya. Hujui niko kwenye sura ipi. Acha mimi nitabiri, wewe sikie tu. Usitoe amen yenye uchovu namna hiyo. Ikoroma savana kusipikare dalati ni kuzamisi. Amapene adose nekoripikataigo mangusa kanani mirito onisa lakush karate lebi. Wanaweza kumwonea mtoto mdogo akaanza kuara damu. Hawana huruma. They don't have mercy. They don't have mercy. They don't have mtoto mdogo wanamchomoa utumbo. Nimeona hayo. Wanaweza wakakaa kwenye vyoo pale, mtu anayesikia sauti anakeleka. Wanaweza wakakaa mlangoni pale, kila mtu anayeingia wanampokonya baraka. Kila mtu anayeingia wanampokonya usikivu. Kila mtu anayeingia wanampokonya imani. Kila mtu anayeingia wanamwekea vurugu tu za mapenzi na mahangaiko ya maisha haya. Kila anayeingia wanamweka tu. Wakati mwingine unajishangaa umeingia kanisani hujielewi. Kumbe mchawi yuko pale, invisible, invisible yupo pale. Hajavaa umbo la kuonekana, lakini anawabatiza watu. Kabla nabii hajawekea mkono anawekea wao. Anaweka yeye mikono. Oh my God, my Lord, nani amekuwekea mkono? Akili yako imekaa nje? Imekaa kiroho au imekaa upande? Wanakupa kukaa mguu pande baada ya kukaa mguu wa kulia. Ina masa ila pale. Wanakufanya tu uchukie maombi, wakati maombi ni kumpenda Mungu, maombi ni kusema na Mungu. Wanakufanya tu ona maka la paid bosaida, leviza na bosa na pale. Na isitoshe mbaya sana wanachokifanya, wanamfanya mtu awepo kanisani awepo vile vile. I don't know. I don't know, unaelewa ninachokisema? Hatutakiwi tuwe vile vile. Hiyo ndio tabia wachawi. Kama una akili timamu utaona kuna mambo hayaendi kwa sababu wachawi wamekamata. Kuna mambo hayafanyiki kwa sababu wachawi wamekamata. Angalia hata makanisa yanayotuzunguka yameshindwa kujengwa kwa sababu wachawi walipita wakakaa juu ya mapaa yale, wakasema maneno yao, wakafanya maimbilizo, manuizo, wakafanya upuuzi kwamba nyumba za Mungu ziwe kama magara yaliyoachwa, kama mabango ambayo hayana kazi tena. Nyumba za Mungu ziwe kama orairape oria inama atukuskate beria. Na wanawafukuza watu matajiri. Unaona baa zinajaa magari, zinajaa watu wa fahari, amlaito kosa ina beni koflita pana adalusa pain love ni kisa Korea. Wamewabana watu wazuri wasiwepo kanisani ambapo Mungu ndiye ameomba. Mungu amewapa utajiri, Mungu anawapa maisha, lakini wanajisikia tu. Wakisikia habari za Yesu wanakereka. Roho ya uchawi inawafanya wavurugike. Biblia inasema yule Elima mchawi akamtia Sergio Paulo moyo wa kuiacha ile imani, akamtia Sergio Paulo moyo wa kuiacha ile imani. Oreheza kufa shaka. Unaweza ukaona mtu alikuwa anaenda vizuri, ghafla akaacha kuwa na imani ya kuwahi baadaye. Mtu alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri. Mimi wamepambana sana, mimi wamepambana sana katika mji huu kuniondoa. Mimi nakumbuka ile 2015 tunaokamata mti unacheza, unacheza, unacheza. Mti unajua unacheza. Sio usiku, mchana ulikuwepo hapo. Mti unacheza. Kuangalia juu tukakuta umefungwa iriza.
I'm telling you, siwezi kusahau tulipokata ule mti 2018, nakumbuka anga hili lilikuwa jeupe, ni kama jua limeongezeka.
Ni zake sawa. Okay. Na unataka kusema kujiburudisha kwa sababu
Najua huwezi ukaamini kama wamekumanipulate, kama wamekupumbaza, na huwa hawapendi uamini. Kwa sababu ukiamini utajua. Ukiamini utajua.
Ambapo sasa anapatikana Njiro, Arusha, Tanzania.
Ukiamini utajua.
Na dada Felista binafsi nawapata
Wewe unafikiri kwa nini wanakuja kama vimvuli? Naweza nikaongea mpaka kwa machozi. Kwa nini wanakuja kama vimvuli? Wanaotuloga ni wengine tunasali nao. Wanaotuchezea ni wengine ndugu zetu. Ndio maana wanakuja kama vimvuli. Kama hajaja kama kimvuli, anakutegea kwenye ndoto, anakuja kama nyoka. Lakini kumbe ni binti ambaye unaongea naye. Kumbe ni mama ambaye alikupa soda.
Mapenzi na ladha ya mapenzi, nafikiri ndo anajaribu kufafanua hapo. Okay, kwa anataka kusema
Naongea hivyo katika roho. Naongea hivyo katika roho.
yani
Umewahi jiuliza kwa nini wanaficha sura? Adui za mtu ni wale wa nyumbani. Adui za mtu ni wale marafiki zake.
Deus kutoka Shinyanga Masengwa,
Wako kwenye nyumba za ibada.
0768.
Na wao wana tabia nzuri, hawalipuki mapepo kirahisi. Ukiona mtu analipuka pepo amepagawa tu na hizo roho. Hawalipuki mapepo. Na unaweza ukaona mtu analia, anaomba, anatoa machozi kabisa, lakini ndani ni joka. Ndani sio mtu. Ni uzao wa adui kabisa.
Utaalamu
Hata hivi naongea nimeona kuna kitu kimepita. Wanahangaika waweze kuzima vipi nilichokianzisha. Kwa sababu nilichokianzisha sasa hivi ambacho Bwana amenipa leo sio tu kwa ajili hapa, kinawaangamiza na huko waliko. Wana network. Wanaweza wakamtuma mtu mmoja watu 50, wakamtuma mtu mmoja ibadani. Wanaiangalia hiyo ibada. Watu 50 wanakusanyika kwenye msitu, wanakusanyika juu ya mlima, wanakusanyika njia panda, au wako kwenye nyumba, watu 50. Ibada inaendelea, unashangaa ibada inakuwa ngumu, maombi hayaendi. Kumbe wewe unafikiri mna kundi dogo, unaona hii upinzani inatoka wapi? Hii upinzani inatoka wapi? Kumbe wamekusanyika sehemu, wanamtuma mtu mmoja, wanaweka nguvu zao ndani ya yule mtu. Wanaanza kuendesha mambo yaende tofauti. Maana ya uchawi manake pindisha, manake penye uwepo pawe pakavu. Unapotakiwa uelewe usielewe. Unapotakiwa ubarikiwe uanze kujisikia wewe huna mwelekeo tena wa kubarikiwa. Matosa karabani. Ndio maana unashangaa watu wanakuja ibadani, inafika hatua ameenda mwezi wa 3, wa ngapi, wa 6, wa 7, anaona mambo ya ibada ya nini hayaeleweki. Kumbe wachawi wamekuwa wakiweka sumu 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 mpaka anakata tamaa, anaacha.
Diploma kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi zifuatazo: Geology and Mineral Exploration, Mining Engineering, Mineral Processing Engineering, Petroleum Environmental Engineering and
Sijui unanielewa ninachokisema. Sijui unanielewa ninachokisema. Sijui unanielewa ninachokisema. Nyanyua mkono wa kuume.
Angalau kozi nne za masomo ya
Sema Bwana nipe wivu wako. Nipe moto wako. Nyanyua sauti kama unaomba na mimi, nipe moto wako. Sitaki kucheza na adui. Sitaki kucheza na adui. Kwa kuwa hakuna anayecheza na simba wala hakuna anayecheza na joka. Ninajua huyu ni adui. Shetani ni adui. Mchawi ni adui. Unaona Leviso kuvaa matare vikosa, wameshakubana, wameshakubana. Sema achia anga la maombi yangu. Sema achia anga la maombi yangu. Achia! Kwa jina la Yesu Kristo la. Hamtashika ulimi wangu. Hamtashika utayari wangu. Hamtashika kiu na njaa. Hamtashika imani yangu. Hamtashika, hamtanipumbaza. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Level ya watu kuomba haipo. Na unajua watu wanajua dhambi ndio uzinzi, lakini hawajawahi kujua kutokuwa mwombaji katika level ya Waefeso 6:6, Waefeso 6:18 anasema kila wakati mkiomba katika roho. Kila wakati mkiomba katika roho.
Imethibitisha kuwa
Kana imagine mara nyingi hata unaomba unapiga miayo, hakuna unyevu wa roho, hakuna nguvu, hakuna muunganiko, ni wachawi.
Amesema amefanya kikao kule na
Labda hujaelewa wanachokifanya. Wao wanapokuona, ngoja nikwambie, kama hivi mimi unaniona ni Nimevaa hivi, wao wananiona nimevaa tofauti.
Cha ajira na Kuala Lumpur na kuchukua kompyuta mbili za ofisi. Uamuzi huo wa NEA umekuja baada ya serikali ya
Na ndio maana mchawi anaona vitu, hata kukuangalia usoni hawezi kuangalia muda mrefu, kuna vitu anaviona. Kwa kama ni vitu vinavyomshinda, umenielewa ninachokisema? Hawezi kutazama muda mrefu.
Pamoja na waandishi wao.
Mchawi ukipishana naye njiani anachagua sehemu ya kupita, utaona kabisa yuko tayari akimbie, usimpitie kule anakopita. Umewahi kutana na watu wa namna hiyo? Unajiuliza kuna kuwa na nini?
New York. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa janga la virusi vya korona limevuruga sekta ya elimu katika
Mchawi yuko tayari akiona una jambo zuri akupate kwa namna yote, kama sio kukukaribisha chakula, oh mpendwa karibu chule. Akiona umepotezea chakula atakuja, oh naomba nikusalimu tu leo, nimebarikiwa sana na wewe. Akikupa tu mkono anaachilia kitu na kinaanza kuvuruga maisha yako.
Guterres ameonya kwamba dunia inakabiliwa na kizazi cha
Na kama utakataa kumpa mkono, anaweza hata akamtuma mtu aliye karibu, jamani, hivi yule mtu ana nani? Okay, ibada imeisha, yeye atakuwa ana mazingira gani? Hana nauli. Okay, mpe hii nauli, ila usimwambie ni mimi. Kwa ile fedha ikija tayari inaanza kukamata maisha yako.
nafasi ya kuingia shule mwaka ujao.
Sasa utawachieje watu wa namna hii ambao wanaishi Biblia inasema hivi katika Ezekiel 13, wanawinda maisha ya watu kama ndege.
Kaskazini nchini Marekani
Manake kwa namna yote akikukosa hivi atakupata hivi.
kinachoelekea eneo la pwani mashariki mwa nchi hiyo. Wataalamu wanaoshughulikia masuala ya kimbunga wanaonya kuwa kimbunga hicho.
Akikosa nyumbani hata yuko tayari achote nyayo unapopita.
Wanasema huenda kimbunga hicho
Kama atashindwa kuchota nyayo anaweza kutega mtego. Wanakuwaga na mistari mekundu ya radi zao zile ambazo nyayo yako ukipita tu itasoma. Lile jini linakuwa kama mstari mwekundu linasoma kwamba huyu mtu amepita, kwa linadaka pale kitu kinaanza kusoma kule kwao.
tayari baadhi ya jimbo la Carolina
Wakikushindwa hata njiani wanakuwa na midoli yao. Ile midoli wanaisemesha, wewe mdoli tunakusemesha, wewe ni wa Mathayo. Wewe ni wa Mathayo, tangu leo tutakapotaka apigwe kichwa tutakupiga wewe. Kwa unashangaa mchawi kama anafanya ujinga kwenye chumba chake anakipiga kimdoli, wewe kichwa kinaanza kuuma, anakipiga kimdoli. Tunataka huyu yuko kwenye ndoa, nguvu zake za siri ziishe. Kwa wanaanza kufinya au kufunga na uzi zile sehemu za siri. Mtu anashangaa anapata shida. Tunataka huyu aanze huku huku kwenye haja kubwa, awe anatoa tu damu. Wanaweka sindano kule kwenye kile kimdoli.
Hapa chini nilikuwaga najisomea, ona mwangalie.
Na unashangaa tatizo la mtu aliendi, haliishi, haliishi, haliishi. Na hawataki ujue haya, hawataki ujue. Matatizo watasema hivi ni kawaida.
Kweli tulimzuia.
Matatizo watasema ni kawaida.
Hali ikoje huko mashuleni juu ya maambukizi ya ugonjwa huu wa corona? Sasa tukaona kama hali itakuwa shwari tutampeleka.
Anaugua, ni hii ni homa ya kawaida. Anaugua, haya ni majipu ya kawaida yanatokeaga wakati fulani. Wanataka usijue.
Kisha kwamba litokee tatizo lolote.
Maana wamesema hapana anionaye.
Na masomo.
Wanasema hapana anionaye. Nakwambia hivi vitu vitakusaidia. Wanasema hapana anionaye.
Kwenu na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na
Nimeyaona haya mambo na ninaendelea kumwomba Mungu niendelee kuyaona. Macho yangu yasipofushwe, kwa sababu makanisa yenye nguvu yanapofushwa macho. Na wanapofushaje macho kama walivyomfanyia Samson? Asione. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kiroho na vijana wangu na wakawa wanaomba. Lengo nililokuwa nataka wasipofushwe macho. Leo wanapofusha macho wa nguvu ya maji, ya mahaba. Hata kama hujatenda dhambi, ukimtamani tu binti umepofushwa macho, huwezi kuona uchawi unaoendelea. Na unaweza ukasema, hivi hali hii ya kutamani kwa nini imekuja? Wanachotaka, kuna kitu wanataka kukifanya usikione. Sio kwamba wana lengo la wewe kuzini. Wanajua wakati mwingine itakuwa ngumu sana kuzini. Lakini ukimwangalia yule ni binti, yule ni binti, yule ni Ana, yule ni nani? Oh, Ana ni mzuri sana. Okay, umemtamani. Ukishatamani tu amtamanie mwanamke ameshazini. Ulimwengu wa roho, ile alama ya uzinzi inasoma kwako. Ikishasoma wana legal right, wana mazingira yake ya kupofusha macho ya kiroho. Kwa watakavyokuja utashangaa, hautajua, ila wataachilia tatizo.
Ukisoma ile Waamuzi 16, Delila anamwambia nani? Anamwambia Samson wazi kabisa, amemanipulate. Anamwambia wazi kabisa. Siwezi kusahau, kuna binti mmoja nilitaka nihusiane naye kabla sijafunga ndoa. Nakumbuka aliniambia, mimi nina uwezo wa kukutoa hapa nilipo nikakupeleka mkoa mwingine. Akanambia, unajua kwa nini unanipenda? Mimi sio mtu wa kawaida. Kumwangalia ulimwengu wa leo hivi anajificha. Baadaye ananipumbaza na naona ni haya ni mautani tu ya kimapenzi. Lakini ndani akashangaa nimebadilika, macho yakawa mekundu. Akasema, wewe ukoje? Mbona umekuwa hivi? Unataka unijue? Tangu siku ile tukaanza kupishana. Lakini ulimwengu wa roho ule moto, ukisoma Isaya 26, Isaya 26 anasema moto wa Mungu utawala adui zake. Moto ulio nao ule wa Roho Mtakatifu lazima utafunua adui, unamla ila yake, unamla manipulation zake, controlling zake unamla. Sema lazima aliwe na kuteketezwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ameomba, watu nashangaa wanaomba hakuna kinachoendelea, wanaomba maombi magumu. Mimi sipendagi maombi magumu. Najuaga tu mchawi yupo. Sipendagi ibada ngumu, najua tu mchawi yupo. Ukiwa na maisha magumu usiseme tu mji huu biashara hazieleweki. Yupo mchawi nyuma yako, anaangalia unachokifanya. Unafikiri watataka uvae vizuri, ule vizuri, ulale vizuri? Wachawi. We ni nani? We ni nani? Huwezi, hujawapa heshima. Wanashinda uchi, wanashinda wao, ibada zao tofauti na sisi tunasali Jumanne ni kila usiku. Kila usiku, I'm telling you. Hata siku ambayo huendi ibada wanafanya ibada. Alafu wakuachie tu ufanikiwe kile. Wana uchungu na kazi yao, hawalali usingizi. Hawalali usingizi. Wewe jaribu kuamka mida ya saa 6 mpaka saa 9 utaelewa ninachokisema. Na kama hata hutaki kuomba, pita tu mtaani kwako, zunguka, utakutana nao. Naongea mbele za Mungu aliumba mbingu na nchi, utakutana nao. Kama hutakutana nao, hata nywele zitasimuka. Kama hutakutana nao, utakutana nao hata wakiwa katika hali ya ndege, unashangaa ndege la ajabu linalia. Utakutana nao. They are working, they are walking, they are up, they are up, they are up. Wako juu kwa kazi yao. Na kwa nini uwe na uso mkali? Biblia inasema kaza uso wako. Ukisoma Ezekiel anasema kaza uso wako. Manake usicheze, sio maombi ya kuigiza, no. Hata kama hujui wanachokifanya, lakini Mungu anakutambulisha kidogo kidogo. Kaza uso wako juu ya binti za watu. Kaza uso wako. Unaelewa maana ya kukaza uso? Manake usicheke. Huu sio wakati wa kucheka. Huu sio wakati wa kujifanya huelewi kwamba maisha yako yameharibika. Kaza uso wako. Unafikiri wanaovutwa na nani? Wanavutwa na nini? Wanavutwa na uchawi. Hivi umewahi kujua kwa nini watu wa kawaida wanamchukia Mungu? Unafikiri ile chuki wanaizaliwa nayo? Kuna siku nimeomba nikawa najisikia hali ya kuwa mbali na Mungu. Nimeomba, nimeomba, Bwana ambia sindano na uchawi, nimeomba, nimeomba, nimeomba. Nilifanya vita, nilifanya vita mpaka nikasikia harufu ya damu lisaa la 4. Nashangaa nguvu ya kumpenda Bwana. Nguvu ya kumpenda Bwana. Nguvu ya kumpenda Bwana. Ikawa imeshuka, nikaanza kulia. Na Bwana akaniambia ndio unavyotakiwa. Hata hii juzi wakati ananiambia ni muunganiko mpya wa madhabahu, akaniambia wafundishe watu wangu watengeneze upya. Watengeneze upya. Wawe na sura mpya juu ya maadui. Sijui unanielewa ninachokisema. Nilipoomba lile risala 4 imefika, hali ambayo nilikuwa nashindana maombi makavu, kila wazo linakuja, najisikia tu nikalalelale au nitoke nje nitafute chakula. Kumbe ni wao wananitaka nitafute chakula wakati wa maombi. Ni wao wakishindwa wazo la chakula wanalileta la kulala usingizi. Wakishindwa lao la usingizi, kaangalie message kwenye simu. Wapumbavu hao wanaweza wakamanipulate mawazo ya mtu jinsi yanavyotakiwa kwenda. Wakati anatakiwa kuokoa familia yake, anatakiwa kufanya kitu kwa njia ya maombi, atengeneze nafasi ya kupenya.
Hiyo ni wiki, iwe ni siku. Lakini wanajua kabisa maombi yanawafanya nini. Wanajua. Wanajua. Sokoroboshana. Wanajua.
Alikusudia Brenda Fassie alikusudia kuimba lugha ya Kiswahili.
Unajua kwa nini kanda ya ziwa mahudhurio yanasumbua? Hata makanisa makubwa yanasumbua sana. Kwa sababu kanuni ya ulimwengu leo iko hivi, ukihudhuria ibada yenye nguvu, ibada zao hata tatu ngapi, hata siku tatu za kichawi haziwezi. Lakini wewe sema tu ninakuja Jumapili, okay, utaelewa. Hata kama unasema najiunganisha na michanga, utaelewa. Ndio maana kitu kimoja ambacho Yesu alipiga watu hekaluni ni kwa sababu nini? Ya hekalu. Kitu ambacho kilifanya Yesu avae juto akaluka akamtandika mwingine mgongoni, mwingine kwenye kifua, mwingine wapi, ndu anapiga anapiga anakwenda anakwenda. Alipokwenda wanasema mbuzi zetu ziko wapi? Manjiwa yako wapi? Jamani, huyu amevuruga kila kitu, maharage yetu amemwaga. Akasema nyumba yangu haitaitwa nyumba ya wanyang'anyi na pango la wanyang'anyi, itaitwa nyumba ya sala. Sasa angalia, ukitaka usome kidogo kwa nini tunachukiwa hata wachawi wanashangilia. Sasa angalia, unaelewa binti anatumikishwa kwenye uchawi. Na hapo wamemchukua. Binti anampenda Yesu lakini wamemlazimisha. Yule ameingia kwenye uchawi kwa nguvu. Sio yeye ametaka, ni tofauti na yale mamama majinga ambayo yanatafuta ambayo uchawi kwa wajana. Kwa gani? Hivi vitu vipo na upako wangu ndio huko hivi. Roho makata via no mashekere. Lido sanama rapares. Unaweza ukaelewa kwa nini Elia alichinja watu 400 na akaongeza 400 wengine. Akasema na 50, wakawa 850. Kwa ajili ya uchawi. Na Mungu alikuwa anawaruhusu wanachinjwa kama ng'ombe. Ukienda machinjoni ukaangalia ng'ombe wanavyochinjwa. Ndivyo Elia alivyochinja. Alichinja watu na Mungu anashangilia kabisa, malaika wanarukaruka. Jamani, unachinja watu Elia? Yes, uchawi ni mbaya. Ni mbaya uchawi, hujapata kuelewa. Nasema ni mbaya uchawi, hujapata kuelewa. Sijui unanielewa ninachokisema. Sema Yesu nisaidie. Upako unaopita leo tunaogelea kwenye upako wa nini? Wa moto. Biblia inasema katika Isaya 26, moto. Hawauoni mkono wako. Wachawi huwa hawaoni. Unafikiri? Hawaoni mkono. Unaelewa mkono? Ndio ile matendo ya miujiza. Unaelewa ule mkono? Ndio watu kuokoka. Mchawi ukiokoka wanakugeuzia. Ameokoka, ngoja tumkosanishe na baba. Wewe unafikiri baba ni mchawi, anashangaa baba amekuchenjia kabisa. Kumbe wachawi wamediscuss, alafu wanakaa pembeni wanafurahia ule ugomvi. Unasali wapi siku hizi? Ninasali fulani. Umeanza kuchanganyikiwa. Hivi unafahamu lile shamba nitakupokonya? Wewe unajua wewe na nini? Wale watu ni Freemason. Wachawi wana uwezo wa kumuita Yesu Beelzebul. Wachawi wana uwezo wa kumuita Yesu Beelzebul. I'm telling you. Wametufanya tuchukiwe na watu ambao ilibidi waponywe kansa hapa, wasaidiwe, ndoa zao zikae vizuri. Ukimwambia nenda pale, unajua pale sielewi roho inayotenda kazi, lakini amepumbazwa, manipulation, amekuwa manipulated na nguvu za giza. Wangapi wako huko wangekuja hapa wangeishi muda mrefu? Wangapi wako huko labda wangekuja hapa hata wangekuwa na nafasi nzuri kwenye nafasi ya jamii kisiasa? Wangapi wapo huko? Wengine watagombana, wameenda kwa mganga huyu, mwingine ameenda kwa mganga mkubwa, anaishia tu mtoto wake kuwa kichaa kwa sababu alikuwa anagombana na mtu mwenye nguvu kisiasa. Wangapi wako huko kama wangekuja kwa Yesu angewapumzisha, lakini wamefungwa na uchawi.
Kikishaingia tumboni kinaenda kuishi kwenye utando ambao ni
Na tamani nivae silaha zote nipambane. Yesu ulishinda ulimwengu, nami nitashinda. Nipe kupigana vita, vita ya imani,
Uvimbe baadaye unakuwa kidonda. Na dalili hapa ambazo zinawapata baadhi ya wagonjwa, sio zote, baadhi ya dalili Wakati mwingine mgonjwa anapata maumivu makali.
vita ya imani, vita ya imani.
Mimi nimeenda Mbeya na ubiri watu siku ya kwanza, watu wananiangalia, mwingine anatamani kukimbia kabisa. Mtu amekaa anatamani kukimbia, ameambiwa ni huyu nabii ana vitu, yani ana roho litakurukia, linakurukia, linakurukia, linakuja, linakurukia. Kwa mtu anakaa ukimnani anafanya hivi, ukiweka mkono utafikia amesomea judo na taekwondo. Bwana akanambia ombea uchawi hapa, ombea uchawi. Nilipoomba uchawi siku ya pili nimekuja, watu wanashangilia mpaka wanakuja wengine wanatoa fedha. Unajua Mbeya watu watoi fedha. Nikasema hawa vipi? Lakini ukisoma ile kwa Matendo 13 anasema Elima akamtia Sergio Paulo aiache ile imani. Wana uwezo kufanya hata wewe unigeukie. Kuna mtu amenitukana juzi hapa, unaweza ukasema matusi yote mjini yako ndani yake. Wana uwezo wa kumfanya mtu hata aliyekuwa na kiongozi mzuri ageuke kabisa. Wachawi. Ninataka uelewe. Na hawataki ujue hivi vitu. Hawataki ujue. Hata magomvi yanayotokea iwe ni kwenye uongozi au kwenye kwaya, iwe ni kwenye nani, yanayotokea lazima mchawi yuko nyuma. Haitokei tu, haitokei tu. Wakati mwingine hata vyombo vinaungua ni wao. Anaweza akakanyaga waya akapeleka moto ambao hauko kwenye umeme. Sijui mnanielewa ninachokisema. Sema amen. Pokea upako wa kinabii wa kufanikiwa kinyume na nguvu ya uharibifu ya uchawi. Hebu tamka kwa hasira jamani, mimi nina hasira. Mimi nina hasira. Kuna mtu akasema gari yako nzuri, nikamtazama kwa hasira, nikasema na kwako itakuwa nzuri, na ya kwako itakuwa nzuri. Watu hawaamini ukimtumikia Mungu unaweza ukawa na maisha mazuri. I'm telling you, hii ni imani wachawi wamepanda kanisani. Ndio maana watu wanamsahau Mungu, ndio maana watu hawamtafuti Mungu, ndio maana watu hawana muda na Mungu. Wanajua mambo mazuri hayapo kwa Mungu wao kwa sababu ya uchawi. My God, my Lord, nini kinafunika mawazo ya watu? Uchawi. Come on, sema nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Bado tamka kwa hasira tena. Tena, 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 tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Tulikuwa tunaomba na binti 2016. Angalia sasa walivyomchukua. Imagine, very sorry bench, very sorry. Imagine hapo wanajaribu kuficha vitu alivyopo navyo. Na waona wanajaribu kuficha vitu alivyo navyo, kwa sababu nilikuwa naongea ule upako ulikuwa unapita. Wewe unafikiri naongea maneno tu, mimi naongea radi hapa. Naongea tetemeko, naongea moto, naongea nyundo inavunja vunja kichwa kichawi. Na nataka ukae katika mwendo huo huo, ukae katika mentality hiyo hiyo. Kuna kitu Mungu lazima akiponde cha kichawi. Kuna kitu Mungu akiteketeze kwenye maisha yako ambacho kinakufanya kama kuna eneo unakwama, hufanikiwi, ujue mchawi yuko nyuma. Tunaanza na wachawi wanaoita majina ya Yesu. Lazima, lazima, lazima. Nisikilize. Lazima jina lako linaitwa. Ilitakiwa uwe mbali sana. Lakini wakiisha tu jina, maana yake wanakushika wewe. Jina lako linawakilisha wewe. Mara zote Mungu anaponipa neema kwenye mambo, kwa mfano ananipa neema kwenye ndoa, ananipa neema kiuchumi, ananipa neema kwenye huduma, ananipa neema nyumbani, kila sehemu huwa ananiita jina. Na huwa anajiuliza, utasikia Deo. Najua hapa kuna baraka, sio zaidi ya moja. Wachawi wanapokuita jina, kuna mauharibifu zaidi, sio zaidi ya uharibifu, sio tu utaumwa kichwa. Unashangaa na kazini kwako na matatizo, na mtaani wazengu wanakuinukia, na mtoto wako anaanza kugua kama una mtoto. Wakiita jina ni uchawi mbaya sana. Nyanyua mkono wako juu. Tutaanza kupiga uchawi wa majina. Taja jina lako, sema Deo. Yeyote anayeita jina hili, fire! Anza kulipua, anza kulipua, anza kulipua, anza kulipua, anza kulipua, anza kulipua, anza kulipua. Madhabahu yoyote inayokamata jina lako, madhabahu yoyote inayokamata jina lako, madhabahu yoyote inayokamata.